Msaidie kuangalia, miongozo ipo, tumetoa viongozi mbalimbali vya uchaguzi wa serikali za mitaa, someni. Ili utoe taarifa nzuri lazima naye mwenyewe na madini mazuri kichwani. Kwa hiyo someni, jitahidini msome. Kama kuna maeneo ambayo mnaona labda yanawatatanisha, miaelewi, sisi tupo. Yaani hatuna kazi nyingine sasa hivi, kazi yetu kubwa, tunafanya kazi nyingine ndiyo, huduma tunatoa, lakini kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni hii. Kwa hiyo tutakuwa tayari kutoa ufafanuzi mahali popote. Kwa hiyo napenda tu nisisitize mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo napenda kusisitiza na kuwaomba na kuwasisitizia ni kwamba mkajitahidi sana na mtoe taarifa ambazo zitajenga uelewa kwa wananchi na kuwasaidia kufanya maamuzi sahihi. Kwa sababu hapa wananchi wanakwenda sasa hivi kuchagua viongozi wao ambao watawaongoza kwenye vijiji vyao, kwenye vitongoji vyao, kwenye mitaa yao kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo hawaendi kufanya maamuzi madogo, wanakwenda kufanya maamuzi makubwa. Nendeni mkawaeleweshe, wajue kabisa kwamba maamuzi wanayofanya ni maamuzi makubwa. Kwa hiyo wayafanye kwa uangalifu. Lakini pia ninatamani sana kuona sasa hizi habari zenu mnapokwenda kuwaelewesha kuhusiana na maamuzi wanayofanya ziweze kuchochea uzalendo. Nimesema nchi ni ya kwetu, hatuna nchi nyingine, nchi yetu ndio hii. Ziweze kuchochea uzalendo, lakini mshikamano na kuleta uelewa wa kina kuhusu sera na maono ya wagombea. Lazima wachambue wagombea, wajue hivi wagombea wanatuambia ni nini wanakwenda kutufanyia katika miaka hii 5 inayokuja, kwa kuzingatia maeneo hayo. Maeneo mazima ya uzalendo, mshikamano, umoja wetu, unaona. Wawapime wagombea kwenye vigezo hivyo pia. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kukisisitiza kwenu ni kwamba twende tukaandike na kuchapisha habari ambazo zinasimamia misingi ya haki na kujali usawa wa wagombea wa vyama vyote. Wanahabari bwana, yani nyinyi ni watu ambao wachangia kati, si ndio? Kwa wale ambao sijui kama wapo wenzangu wa umri wangu ambao tulicheza rede kipindi hicho, mnakuwepo upande huu upande wa kuna mchangia kati. Sawa? Yeye hafungamani na upande wote, anawatiti watu wote sawa sawa. Kwa hiyo natamani pia mtakapokwenda kuandika hizi habari, basi mzingatie haki na misingi ya haki na kujali bila kuwabagua watu ambao mnawaandikia habari zao kwa sababu labda ya background ya siasa zao au na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kusisitizia ni kwamba, na nimekisema, mnapokwenda kuandika habari zenu basi mzingatie weledi wa kazi zenu. Mzingatie sana weledi wa kazi zenu, lakini pia na maadili. Uandishi wa habari ni taaluma, sio kitu ambacho mtu anadandia dandia. Ndio maana tunawaheshimu kwa sababu ni taaluma. Kwa hiyo natamani na imani kabisa mtakapoenda kufanya hii kazi mtazingatia weledi pamoja na maadili ya taaluma yenu ya uandishi wa habari. Nisisitize tena, tuepuke sana kuandika habari ambazo zitaleta taharuki kwa wananchi. Kila mwananchi anapopata taarifa ya taharuki ipo namna anavyopokea. Kuna mwingine uvumilivu ni zero. Anaweza akasikia pale akachomoka na kitu akaenda kabisa akajeruhi au akajiondoa hata yeye mwenyewe. Kumbe taarifa yenyewe bado haikuwa hata na uhakika. Unaona, taarifa hizi zinaweza zikasababisha chochote, zinaweza zikaleta amani, zinaweza zikaleta taharuki, zikasababisha ugomvi, zikasababisha chochote. Kwa hiyo tuzingatie hilo. Lakini kitu kingine, tuhakikishe kwamba haijalishi wagombea wanatoka kwenye vyama vya aina gani, vyama vingapi, taarifa zetu tunazozipeleka ziwe ni taarifa ambazo zimejikita katika kuwaunganisha Watanzania. Tanzania ni moja, sisi Watanzania tulioko ndani ni wamoja, nchi yetu ni hii hii, hatuna nchi nyingine. Zisiwe taarifa ambazo zinawatenga Watanzania, zinaleta chuki kwa Watanzania, hapana. Ziwe ni taarifa ambazo zitawaunganisha Watanzania, zitaongeza upendo na mshikamano kwa Watanzania, lakini kikubwa pia na kuleta uzalendo. Lakini pia taarifa ambazo hazitachochea malumbano na ugomvi kati ya pande zozote. Tunatamani sana uchaguzi uwe wa amani, uende vizuri. Tusisikie mambo ambayo yanaweza labda yakakosti maisha wananchi wetu na vitu vingine kama hivyo. Hapana. Tunahitaji kuona amani ikitamalaki kila mahali, kuanzia kwa wagombea wenyewe, lakini pia hata wapiga kura. Na mwisho, hili ndilo la msingi, limekuja mwisho lakini sio kwa sababu liko mwisho, ni la muhimu. Taarifa ambazo zitalinda utulivu na amani. Msifiche taarifa, toeni taarifa, lakini hakikisheni taarifa ambazo zitatuhakikishia utulivu pamoja na amani katika katika nchi yetu. Nchi yetu sifa kubwa tulionayo ni amani na utulivu, lakini haina maana kwamba tusifanye yale tunataka kufanyiwa. No, tunafanya, lakini tukizingatia hiyo misingi ya amani pamoja na utulivu. Na kitu kingine ambacho nilikuwa napenda nikisisitizie sana, moja ni kwamba taarifa zetu ziwe za uhakika na real time, niseme kwa wakati. Isije katokea kitu kilikuwa ni cha wiki iliyopita, wewe ndio unakitoa leo, kumbe kilishafanyiwa kazi, mtu wa kwanza, mtu mwingine ndo anakiona, basi hali yote inavurugika. Najua nyinyi wengi hapa nikiangalia ni vijana, nguvu mnazo, akili mnaweza mkakimbia. Jitahidi taarifa zako ziwe ni real time. Unaona, kama kitu kimeshatolewa ufafanuzi, kimeshafanyika, unaachana nacho, unakamata kitu kingine. Lakini kitu kingine, wapo wenzetu huko kwenye ngazi za mamlaka serikali za mitaa. Sisi pia kama serikali, kuanzia ofisi ya Rais TAMISEMI mpaka huko chini, tunao wajibu pia. Hata sisi tuna wajibu wa kuwapa taarifa. Tusipowapa taarifa sahihi, na nyinyi mtaandika mlichonacho. Kwa hiyo niombe sana watendaji wenzangu kwenye ngazi za serikali za mitaa, kuanzia kwenye vitongoji, huko kwenye vijiji, kwenye mitaa, wapi huko kwenye kata, kwenye halmashauri, kwenye wilaya, na wao pia wawe tayari kuwapa taarifa sahihi. Wasipotoa taarifa sahihi, na nyinyi mtaandika mnachokijua. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kuwasisitizia sana wenzangu, kwa maana ya sisi upande wa serikali na wadau wengine, ni kutoa ushirikiano. Tusipowapa nyinyi ushirikiano, na nyinyi pia hamtatupa ushirikiano. Kwa hiyo niwaombe wenzangu kokote huko aliko, najua wananisikia, maana leo hapa tuko kwenye mkutano ambao nyinyi watoa habari ndio mko hapa, na sisi pia tutoe ushirikiano. Ushirikiano kwa maana kama mnahitaji taarifa, kama mnahitaji kutuona, tuwe tayari na sisi pia kuonana na nyie na kuwapa ufafanuzi kwenye mambo ambayo mnahitaji. Na kitu kingine ambacho nakitoa kama maelekezo kwa wenzetu, lazima tuwatambue nyinyi wanahabari. Kwa hiyo kama ni vitambulisho tuwape, isifike mahala kuna tukio mwanahabari anahitaji kuchukua taarifa, haeleweki mwanahabari yupo, mwananchi yupi, mwananchi wa kawaida yupi. Kwa hiyo kama ndio mwanahabari katupwa kule, event inafanyika huku, mwanahabari yuko huko nyuma. Kwa nafikiri ni utaratibu mzuri tukiwapa vitambulisho, ili kama huyu ni mwanahabari anapewa priority. Hata kama watu wamejaa, apewe priority, afike mahali ambapo anaweza akarekodi matukio yake, anaweza akachukua taarifa vizuri bila kuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo niwaombe sana wenzangu, panapokuwa na matukio tuwatambue wanahabari, tuwape vitambulisho wajulikane. Press ndo hawa hapa, wawekwe sehemu yao kama ni sehemu, au wanapewa platform fulani pale mbele wanakaa, ili tuweze kuwapa nafasi ya kufanya kazi namna ambavyo mnatakiwa kufanya. Lakini kitu kingine ni nafikiri ni swala la kuweka mazingira ya usalama. Wanahabari wanafanya kazi nyingi. Nimeona hapa mmebeba vyombo kibao, mna kamera, mna si vitu gani. Sasa mazingira yasipokuwa salama, kamera inaweza ikaharibika, si kitu gani kinaweza kikatokea, taarifa zako ulizoandika zikaharibika. Kwa hiyo niwaelekeze wenzangu wote ambao tuko kwenye hili zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa kuhakikisha kwamba panapokuwa na tukio pawe na mazingira salama kwa ajili ya waandishi wa habari kuweza kukaa au kusimama na kuchukua taarifa zao, ikiwa ni pamoja na kuwatengea eneo ambalo wanaweza wakakaa wakafanya kazi zao kwa usalama bila wasiwasi wowote. Na endapo itatokea kuna changamoto ya aina yoyote, wenzetu huko chini ambao tunafanya nao kazi waweze kutupa taarifa mapema. Kama ni changamoto ambayo inahitaji kutatuliwa na ofisi ya Rais TAMISEMI, tupewe taarifa mapema tuweze kutatua hiyo changamoto. Kama ni changamoto ambayo nyinyi mnaiona mnataka sisi tuwasaidie labda huku ngazi ya juu, basi pia tutakuwa tayari kupitia ofisi zetu hizi za mawasiliano serikalini, leteni hizo changamoto, tutakuwa tayari kufanyia kazi. Kwa hiyo napoendelea kumaliza speech yangu, niseme tu kwamba uchaguzi huu ni muhimu. Hakuna maendeleo bila kuwa na serikali za mitaa ambazo ni imara. Unajua maendeleo hayatoki juu kushuka chini. Maendeleo yanaanzia huko chini. Huku ndiko kwenye wananchi. Wananchi wakiyaona maendeleo watasema tumeona maendeleo. Yaani wala huhitaji kwenda kuyaandikia. Wasipoyaona wao, hata ukisemaje hayapo, hayaonekani. Kwa hiyo niwaombe sana muwasisitizie wananchi kwamba uchaguzi huu ni wa muhimu, kila mtu ashiriki, kwa sababu unakwenda kuamua tunaweka viongozi gani kwenye ngazi huku ya msingi kabisa ambako ndiko wananchi waliko, na huyo kiongozi tunayemweka atatusaidiaje, atatusikilizaje, atafanyaje kazi na sisi. Na vile vile niwaombe sana, kama nilivyosema, tuhakikishe kwamba tunawaelimisha wananchi ili mchakato huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa Uweze kuwa wa haki, uweze kuwa wa wazi, uweze kuwa wa amani, lakini pia uweze kuwa mchakato ambao wananchi wanaukubali na kuubariki kwa sababu wameshiriki mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo baada ya kusema maneno hayo, niseme tu kwamba semina hii ambayo imeandaliwa kwa wanahabari ambao tuko nao kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuwapitisha kwenye kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024 imefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.